Naam, tunaingia mubashara katika risala ya kwanza, hukmu as-sufur wal hijab. Hukmu ya mwanamke as-sufur, maana mwanamke ni kuiacha hijabu ndio as-sufur, yani kuwa kichwa wazi ndio inaitwa as-sufur, yani kuacha kujistiri kwa hijabu. Nini hukumu ya mwanamke kuacha hijabu ndio as-sufur? Wal hijab, na nini hukumu ya nini ya hijab? Min Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, kutoka kwa Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, ila man yarahu min almuslimin, kuelekea kwa yule ambaye atayaona haya katika Waislamu. Salakallahu bi wa bihim sabila listiqama, Allah aishike kwangu mimi na kwa kupitia wao, yani atushikishe ile njia ya kuwa sawa, listiqama, maana Allah atufanye ni wenye kuishika ile njia ya sawa. Wa aadhani wa iyahum min asbabi alkhizi wan nadam, na anikinge mimi na wao na zile sababu za udhalilifu. Alkhizi, zile sababu za kuachwa mkono, yani ukisikia khizi ni kuachwa mkono na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadama, na sababu za majuto. Amin, yani Allah akubali hii dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma ba'd, ametoa salamu maarufu. Anasema fala yakhfa alaikum ayuha almuslimun, haifichikani kwenu nyinyi enyi Waislamu, ma ammat bihi albalwa, ile jambo ambalo balaa lake limeenea. Yani jambo ambalo limeenea kila sehemu inaitwa ammat bihi albalwa, kila mmoja anahusika nalo ili jambo. Fi kathirin min albuldan, katika miji mingi, min tabarruji alkathir min an-nisa, kutokana na kutokujihifadhi, yani kutoka bila stara ndio tabarruj, wengi katika wanawake. Wasufurihinna, na kutoka wazi bila ya hijabu. Wa adami tahajjubihinna min arrijal, na kutokujihifadhi kutokana na wanaume. Wa ibda'i alkathir min zinatihinna, na kudhihirisha mingi katika mapambo yao. Allati harrama Allahu alayhinna ibda'aha, ambao Allah ameharamisha kwa wao kudhihirisha hayo mapambo. Yani hii ibara aliyozungumza haki iko wazi, wewe ukitoka hapo barabarani unapata hiyo uhalisia wa hicho alichokisema. Wengi katika wanawake hawajilazimishi na hijabu, wengi katika wanawake wanadhihirisha hayo mapambo ambayo wao mambo wayahifadhi, na wengi katika wanawake wana haya ambayo wanayazungumza. Wala shakka anna dhalika min almunkarat alazim, hapana shaka hilo ni katika maovu yaliyokuwa makubwa, wal maasi aldhahira, na maasi yaliyokuwa yako wazi. Wa min a'zami asbabi hululi aluqubat, na ni katika sababu kubwa za kutokea adhabu. Wa nuzul an-naqamat, na kuteremka kwa majanga mbalimbali. Na maana hii ni nukta muhimu. Ukiona sehemu wanawake wametupilia mbali hijabu, basi ujue hiyo sehemu ni sehemu ya adhabu, na vile vile maradhi na magonjwa na majanga mbalimbali, hiyo sehemu husika lazima yatatokea. Lima yatarattabu ala tabarruj, kwa yale ambayo yanapatikana kutokana na nini? Na kutoka wazi bila hijabu. Wasufur, na kujiepusha na hijabu. Min dhuhuri alfawahish, kutokana na kudhihiri machafu. Wanawake wasipojihifadhi, maana hiyo sehemu machafu yatadhihiri. Wartikab aljaraim, na kufanya madhambi mbalimbali. Wa qillati alhaya, au kufanya makosa, aljaraim makosa. Wa qillati alhaya, na uchache wa haya au kutoweka kwa haya. Wa umum alfasad, na kuenea uharibifu. Yani tazama jambo moja tu, mwanamke kutokujilazimisha na hijabu yake, hapo sehemu majanga ndo pahala pake, kadhalika adhabu ndo sehemu yake, kadhalika machafu hiyo sehemu itaenea, na nini, jaraim, maovu yataenea. Mara utasikia huyu kanyongwa, mara utasikia huyu jaraim, maovu yataenea. Na vile vile kutakosekana kwa haya kwa katika hiyo sehemu husika, na vile vile maharibifu yataenea. Fattaqullaha ayuha almuslimun, mcheni Allah enyi Waislamu. Wakhudhu ala aidi sufahaikum, nazuieni mikono ya wale wajinga wenu, wale ambao wanataka kumtoa mwanamke bila hijabu. Wamna'u nisaakum, na wazuieni wanawake zenu, mimma harrama Allahu alayhinna, katika yale mambo ambayo Allah amewaharamishia. Wa alzimuhunna tahajjuba, na walazimisheni kujistiri, yani kuvaa hijabu, watasattura, na kujistiri. Wahdharu ghadab Allah subhanahu, na tahadharini na ghadhabu za Allah.
Wa adhima uqubatihi, na zile adhabu zake zilizokuwa kubwa. Faqad sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imesihi kutoka kwa mtume amesema, inna an-nasa idha ra'au al-munkara, watu wakiona uovu, falam yughayyiruhu, wakawa hawajaubadilisha, au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabi, inakaribia Allah kuwaenezea wote adhabu yake. Waqad qala Allah subhanahu fi kitabihi al-karim, na amesema Allah utakasifuni wake katika kitabu chake kitukufu, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao wamekufuru, min bani Israil, katika wale wana wa Israil, ala lisani Daud, katika ulimi wa Daud, wa Isa ibn Maryam, na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw, hiyo ni kwa sababu ya vile walivyoasi, kutokana na maasi walioyafanya. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wakichupa mipaka, ndio maana wakapata laana za mitume wao. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani uovu ambao wanaofanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni mabaya mno waliokuwa wakiyafanya. Kwa sababu za laana ni watu wakiona uovu wasifanye nini? Wasiukataze. Wa fil musnad wa ghairihi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, au katika musnad wa Imam Ahmad na wengineo, katika musnad nyingine au na vitabu vingine vya hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tala hadhihi al-aya, mtume aliisoma hii aya, thumma qala, kisha akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi mtaamrisha mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na mtakataza maovu, wala ta'khudhunna ala yadi safih, na mtazuia mikono ya wale wapumbavu. Safih katika riwaya nyingine adhalim, yani yule ambaye anadhulumu, mtamzuia. Wala tatra'unnahu ala alhaqi atra, na mtamuondosha katika batili kumuelekeza katika haki, kwa kumuelekeza katika haki. Yani al-atra maana yake ni kumuondosha mtu katika batili ukampeleka katika nini? Katika haki. Ndio maana ya wala tatra'unnahu ala alhaqi atra, na mtawaondosha huyu dhalim, mtamuondosha katika batili yake kumpeleka katika haki atran, kwa kumshikamanisha na haki. Au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, au Allah atazipiga nyoyo za baadhi yenu kwa baadhi yenu, kwa maana atapiga chapa katika nyoyo zenu. Thumma yal'anukum kama la'anahum, kisha atakupatieni laana kama alivyowalaani wao. Wasaha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imesihi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, atakayeuona uovu basi auondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, akiwa hawezi basi kwa ulimi wake. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, akiwa hawezi basi kwa moyo wake. Wadhalika adhafu al-iman, na hilo ni jambo hilo ni dhaifu wa imani. Waqad amara Allah subhanahu fi kitabihi al-karim, Allah ameamrisha katika kitabu chake kitukufu bitahajjubin nisa, wanawake kuvaa hijabu, waluzumihinna albuyut, na kulazimiana na nyumba. Vile vile katika sifa za mwanamke aliyekuwa mwema analazimiana na nyumba yake, yani kutoka nje ni kuchache kuliko kukaa wapi? Katika nyumba yake. Sasa Qur'an imekuja waqarna fi buyutikunna, wanawake tulizaneni katika majumba yenu, na hii ni hijab vile vile, yani katika hijab vile vile mwanamke kutilia katika nyumba yake anaepukana na mingi. Wahadhara min at-tabarruj, na ametahadharisha kuhusiana na kutoka hali ya kuwa bila ya kujistiri. Walkhudhu', na kunyenyekea, bilqawli lirajul, yani alkhudhu' kuregeza, bilqawli qawli, lirrijal, kwa wanaume. Mwanamke anakatazwa kuifanya sauti yake regevu mbele ya wanaume. Siyanatan lahunna anil fasad, katika hali ya kumkinga yeye na kuwakinga wanawake na ufisadi. Watahadhiran lahunna min asbabil fitna, na kuwatahadharisha wanawake kutokana na sababu za fitna. Qala ta'ala, sema Allah mtukufu, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio kama wanawake wengine. Inittaqaitunna, ikiwa kama mtafanya nini, mtamcha Allah. Fala takhda'na bilqawl, basi msiregeze sauti, msiregeze kauli. Fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, ikawa ni sababu ya kupata tamaa yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni kauli ya wema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mwanamke ameamrishwa asiregeze sauti, amche Allah na vile vile aseme makauli iliyokuwa ya wema, maana yake mwanamke amrishe mema.
Waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliya alula, wala msitoke bila kujistiri kule kutoka kwa wale wakati wa jahilia wa kwanza kule. Wa aqimna as-sala, nasimamisheni swala. Wa atina zaka, na toeni zaka. Wa ati'na Allah wa rasula, na mtini Allah na mtume wake. Sheikh anasema naha subhana fi hadhihi alayat, amekataza Allah utakasifu wake katika hizi aya, nisaa an-nabii al-karim, wanawake wa mtume ambao mtume mtukufu, ummahat almu'minin, mama wa waumini amewakataza. Wa hunna min khairi nisa, na wao ni katika wanawake waliokuwa bora. Wa athharihinna, na waliotakasika, anil khudu'i bilqawli lirijal, kuregeza kauli kwa wanaume. Wa huwa talyinul qawl, nao ni kuifanya laini kauli, wa tarqiqihi, na kuiregeza. Anasema wa huwa talyinul qawl wa tarqiquhu, nao ni kuilainisha kauli na kuifanya nyepesi. Lialla yatma'a fihinna ma fi qalbihi marad, ili asije akatamani kwa hao wanawake yule ambaye moyoni mwake kuna maradhi. Maradhi gani? Anasema shahawa azina, yale maradhi ya shahawa za uzinifu. Wayadhunnu annahunna yuwafiqnahu ala dhalik, akadhania kwamba wanawake wanawafikiana na yeye katika hilo. Wa amara biluzumihinna albuyut, na ameamrisha walazimiane na nyumba. Wanahahunna ani tabarruj aljahiliya, na amewakataza kule kudhihirisha mapambo kule kwa jahilia. Nini maana ya tabarruj? Sheikh anasema wa huwa idharu zina, ni kudhihirisha mapambo, wal mahasin, na yale mambo yaliyokuwa mazuri, karras, kama kichwa, walwajh, na uso, walunuq, na shingo, wasadr, na kifua, wadhiraa, na dhiraa, wasaq, na muundi wa mguu, wa nahwi dhalika min azina, na mengine mengineyo katika mapambo. Ina maana ukisikia wala tabarrajna tabarruj aljahiliya alula, maana yake wasidhihirishe mapambo kama vile ambavyo wale ili kule kudhihirisha kwa mwanzo kabla ya Uislamu walivyokuwa wakifanya wanawake. Mwanamke hatakiwi atoke kichwa wazi, mwanamke hatakiwi atoke mikono yake inaonekana, hatakiwi atoke miundi yake ya miguu inaonekana, kama ambavyo wanafanya wengi katika wanawake, na hatakiwi atoke shingo inafanya nini, inaonekana. Kadhalika kudhihirisha baadhi ya nywele haitakikani. Haya yote ndio yamekatazwa na hii aya. Lima fi dhalika min alfasad alazim, katika hayo, katika yaliyokuwemo katika hayo, katika ufisadi uliokuwa mkubwa, walfitna alkabira, na fitna iliyokuwa kubwa, wa tahrik qulubi rijal, na kuhangaisha zile nyoyo za wanaume, ila taati asbabi zina, katika kuzifanya zile sababu za uzinifu. Wa idha kana Allah subhanahu yuhadhiru ummahati almu'minin min hadhihi alashya almunkara, ikiwa Allah anawatahadharisha mama waumini kutokana na haya mambo maovu, maa salahihinna, pamoja na kutengenea kwao, wa imanihinna, na imani yao, wa taharatihinna, na tohara zao, yani kutakasika kwao, faghairuhunna aula wa aula bitahdhir, wasiokuwa hao wanastahiki zaidi na zaidi kufanya nini? Kutahadharishwa, wal inkar, na kukemewa, wal khawfu alayhinna min asbabi alfitna, na kuwahofia wao kutokana na sababu za fitna. Asamana Allahu wa iyyakum min mudhillati alfitan, atukinge Allah na nyinyi kutokana na fitna zenye kupoteza. Wayadullu ala umumi alhukmi lahunna, na mambo na kinachojulisha kwamba hukumu imeenea kwa wao, wali ghairihinna, na sio kuwa wao, yani kwamba hii hukumu iliyotajwa hapa sio wake ya mtume tu, mpaka wengine, jambo ambalo linajulisha qauluhu subhana fi hadhihi alaya, kauli yake Allah utakasifu wake katika hii aya, wa aqimna as-salah, nasimamisheni sala. Ingelikuwa ni hasa kwa wake za mtume, basi na sala pia semeni ni hasa kwa nani? Kwa wake za mtume. Lakini haya mambo wametajwa hawa kuonesha kwamba ikiwa hawa waliotoharika na waliotakasika wanatakana wajihifadhi na wajistiri, wengine wanastahili zaidi. Wa aqimna as-sala, nasimamisheni sala, wa atina zaka, na toeni zaka, wa ati'na Allah wa rasula, na mtini Allah na mtume wake. Anasema fa inna hadhihi al-awamir, kwani hakika haya maamrisho, anasema ahkam amma, ni hukumu za ujumla, linisai nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa wake za mtume, wa ghairihinna, na wengineo. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah mtukufu, wa idha sa'altumuhunna mataa, amkiwa kama mtawautaka vitu, fasaluhunna min warai hijab, watakeni nyuma ya pazia. Ikiwa wataka vyombo na vitu vingine, basi watu wawaulize wawatake hawa nyuma ya pazia. Dhalikum athhar liqulubikum wa qulubihinna, Jambo hilo ni tohara zaidi katika nyoyo zenu, yani kuwauliza wanawake nyuma ya stara, kutokuwa mna moja kwa moja mnawaona bila stara. Hii ni tohara, ni utakasifu wa nyoyo zenu nyie wanaume, wa qulubihinna, na nyoyo za wanawake. Fa hadhihi alaya alkarima nassun wadih, aya hii tukufu ni maelezo ya wazi, fi wujubi tahajjub an-nisa, juu ya uwajibu wa kuvaa hijabu wanawake, anir rijal, kuvaa hijabu kujistiri na wanaume, watasatturuhunna minhum, na kujistiri na wanaume. Waqad awdaha Allah subhanahu fi hadhihi al-aya anna at-tahajjuba athhar liqulubi ar-rijal wan-nisa, na Allah ameweka wazi katika aya hii kwamba kujistiri, kuvaa hijabu ndiyo jambo linalotakasa zaidi nyoyo za wanaume na za wanawake. Wa ab'ada 'anil fahisha wa asbabiha, na liko mbali jambo hilo zaidi kuwaacha watu na machafu na zile sababu za machafu, linaweka mbali na uchafu na sababu za machafu. Wa ashara subhana ila anna as-sufur wa adam at-tahajjub khubthun wa najasa, na ameweka ishara Allah kwamba kutoka mwanamke wazi bila hijabu na kutokuvaa hijabu khubthun ni uchafu, wa najasa na ni najisi, wa anna at-tahajjub tahara wa salama, na kuvaa hijabu ndiyo tohara ya mwanamke, yani ndio utakasifu wa mwanamke na ndiyo amani ya mwanamke. Faya ma'shara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, taadabu bitadibillah, chukueni hizi adabu za Allah, yani tekelezeni hizi adabu za Allah. Wamtathilu amra Allah, na tekelezeni amri ya Allah. Waalzimu nisaakum bitahajjub, na walazimisheni wanawake wenu kuvaa hijab, alladhi huwa sababu tahara, ambayo ndio sababu ya utakasifu, wa wasilatu najaa wassalama, na ndiyo njia ya kuokoka na kusalimika. Waqala azza wa jalla, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minin, na wanawake waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajifunike gubigubi jilbabu zao. Dhalika adna an yu'rafna, jambo hilo ndo linawakurubisha zaidi wao kujulikana. Nini maana ya haya maneno? Yani watajulikana kwamba wao ni wanawake huru, sio watumwa. Kwa wafasirina wanasema hivyo, kwa sababu watumwa ndio walikuwa wanavaa nguo bila kujistiri. Watumwa mnajua hata katika sheria aura ya alhurra tofauti na aura ya nani ama. Na asili ya mwanzo ilikuwa wanawake waliokuwa wazinifu ni watumwa, na wanawake waliokuwa hawajistiri wanaopita na kutaka wao walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo wanawake kuvaa hijabu hilo linawafanya wao wajulikane kwamba hawa ni wanawake walikuwa wako huru, sio nani, sio watumwa. Sasa hivi watu wamefanya nini? Akasul mawdhu, wameibadilisha maudhu, yani huria imekuwa kutupeleka kule katika utumwa, yani kuvaa mwanamke kisketi kinachombana, kuvaa mwanamke nguo kutoka mwanamke kichwa wazi, huu ndio uhuru. Wakati zamani huu ndio ulikuwa nini? Ulikuwa utumwa. Wanawake walikuwa huru, walikuwa wakijihifadhi. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine ya ahlul ilmi wanasema hilo jambo liko karibu zaidi kujulikana, yani kujulikana kwamba wao ni wenye kujihifadhi na machafu, sio wazinifu. Kwa sababu mwanamke akitoka bila stara, wale wazinifu wanakuwa wanatamaa naye na wanaona ni muhuni kama wahuni, kama walivyo wao ni wahuni. Kwa hiyo watakapotoka na hijabu iliyokamilika, watajulikana kwamba hawa ni wanawake wa heshima, wataheshimika, watakuwa hawakeri. Ndio maana aya ikamalizia fala yuudhain, hatofanya nini? Hatoudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah amekuwa ni msamehevu na mwenye kurehemu. Amara Allah subhana jamia nisa'il mu'minin biidna'i jalabibihin, Allah ameamrisha wanawake wote waumini kujigubika jilbabi zao, ala mahasinihinna, katika yale mambo yao mazuri, minashuur, katika nywele wazifiche nywele zao, walwujuhu, na nyuso zao wazifiche, wa ghairi dhalika, na mambo mengineyo, hatta yu'rafna bil'iffa, ili wapate wajulikane kwamba ni wenye heshima kujihifadhi na machafu. Fala yaftatinna, wao wasije wakafitinika, wala yaftinna ghairahunna, wala wasije wakafitinisha wengine, fayuudhihinna, wakawaudhi. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, amesema Ali ibn Abi Talha kutoka Ibn Abbas, amara Allahu nisaa almu'minin, Allah ameamrisha wanawake waumini, idha kharajna min buyutihinna fi haja, wanapotoka katika majumba yao kwa haja. Yani masala haya ni masala ambayo ni yani ajiba ukiangalia mujtama. Yani hata maneno ya Ibn Abbas anasemaje? Wanapotoka katika majumba yao kwa nini?
Kwa haja. Yani asli mwanamke akae wapi? Kwenye nyumba yake, hatoki kwenye nyumba yake isipokuwa kwa nini? Kwa haja. Lakini leo wallahu musta'an, wanawake wanazozana na wanaume katika nje huko, na mwanamke anawezekana nje anakujua. Kuna mitaa mwanamke anawezekana anayejua, wewe mwanamume hujui. Yani anaweza kujua kila sehemu, mtaa gani mtaa gani, wewe mwanamume hujui kwamba yeye ni mweledi. Ukuta mwanamke anaranda kila mitaa, yeye kesharanda viwanja vyote vya sikukuu yeye anavijua. Sasa hii sio asli, mwanamke hatoki katika majumba isipokuwa kwa haja. Ndio maana Ibn Abbas akasema amara Allahu nisaa almu'minin idha kharajna min buyutihin, Allah amewaamrisha wanawake waumini wanapotoka katika majumba yao, fi haja, kwa haja, an yughattina wujuhahunna, wafanye nini? Wafunike nyuso zao, min fawqi ruusihinna, kutoka juu ya vichwa vyao. Maana yake wasije wakafunika uso kwa kichwa kiko wazi, maana na kichwa pia kifunikwe. Bil jalabib, kwa jilbab. Wayubdina ainan wahida. Ibn Abbas anasema hayo pia hawayawezi. Ibn Abbas anasema wadhihirishe jicho moja tu. Maana msimamo wa Ibn Abbas, mwanamke anajigubika gubi kila kitu, jicho moja tu ndio lafanya, sio mawili kama ambavyo baadhi ya watu hayo mawili watu wanaona mazito. Ibn Abbas anasema moja, ain wahida, jicho moja. Waqala Muhammad ibn Sirin, amesema Muhammad ibn Sirin, sa'altu Abidata as-Salmani an qawli Allah azza wa jalla yudnina alayhinna min jalabibihinna. Nilimuuliza Abidata as-Salmani kuhusiana na hii kauli, wajigubike wanawake na majalibabu yao. Anasema faghatta wajhahu, Abidata as-Salmani akafunika uso wake, wa ra'sahu, na kichwa chake, wa abraza ainahu al-yusra, akachomoza jicho lake la kushoto tu. Maana ndio hiyo yudnina alayhinna min jalabibihinna.